Usinishike kwanza.
Tuongee na wewe sasa, kuja tuongee na wewe sasa nikwambie.
Hapana, ongea chenye unaongea.
Aki, naomba msamaha.
Ongea chenye unaongea.
Naomba msamaha.
What for? Sasa tu umekana mtoto si wako, umekana una ball, unaomba msamaha nini?
Hii gari.
Hii gari inarudi. I cannot invest in someone who's busy sleeping out with other people.
Hapana. Please.
Siezi, I can't. I can't.
Please.
Ball ni ya nani? Mimba uko nayo ni ya nani? We never slept with you before I went.
Aki.
Ball ni ya nani?
Mimi sina ball. Wewe unakuja kuingilia, unataka ubaiwe gari ama upatiwe ama ufanye nini? Ama unataka ufanywe nini? Unataka upatiwe hii gari ama unataka kumletea bibi? Unataka kumletea bibi? Sasa si ndio wewe unataka nisibaiwe gari, unataka nisibaiwe gari ama unataka nifanye nini? Mbona unasikia wivu? Hmm? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu ukikuja kuniharibia? Unataka kuleta sister yako hapa? Eh? Unataka kuleta sister yako ama ni nini?
Na hivyo kando na hiyo juu sasa wewe mshamalizana na Esther, venye nilikuwa nimekukufia in love, sasa unasaidia na nani? Hebu ona venye nimepigana hadi vita juu yako, hadi wewe huwezi feel feelings na mimi.
Yes, muulize maswali hiyo sasa.
Mimi ai Jo, mi nimekupendea tu venye nilikuwa uko msupportive, uko caring, unaona? Saa mi sijaipatana na mwanaume handsome, caring, unaona?
Guys, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you. We appreciate manze. Mimi husema asante sababu ya uwezo wenu wa kuweza kufanya tufika hapa. Most of you have been subscribing and are still watching. Most of you have not subscribed but they are watching manze. Kama huja subscribe na una watch, subscribe sasa. Subscribe sasa. Twende nalo. 'Cause okay, mimi nimekuja hapa nataka tuongeleshane mambo mawili matatu kulingana na ambapo mambo yanazidi kuendelea yakiendelea. I think umeona venye mambo imekuwa under this now the last decision between John and this huyu msichana Eliza.
Eliza.
Na mimi nataka tuongee kidogo hapa tuweze kuelewana, sababu Eliza mambo yamekuwa venye yamekuwa na John uko hapa. John, umeamuaje wewe na huyu msichana?
Kiaje sasa?
Wewe umeona kenye bibi yake amesema hapa, amesema aje? Wewe umeona Esther amesema nini hapa?
Acha mambo ya
Esther amesema hata yeye anaweza pata mtu mwingine na akaweza kujiadvertise eh? So bro, huyu msichana uko na plan gani na yeye sasa? Sababu alikusaidia document zikapatikana, swali tuko na plan gani?
Okay, kulingana na the initiative pia mamangu alikuwa amechukua, kama alikuwa ameanza kumsaidia, naweza msupport mahali nitaweza mpaka yeye afanikiwe kiyeye.
Utamsupport aje? Cause unajua yeye, wewe ulikuwa unataka aje kutoka kwa John? Mwambie tusonga hapa.
Mimi
Wewe unataka aje kutoka kwa John? Cause anasema atakusupport.
okay.
Okay, mostly maybe what kind of support utamsupport before ongea?
Maybe financial support, mambo tu mingi tuiweke, hata kama ni kumfungulia business, ye mwenyewe akuwe able kujisimamia, tumshikilie mpaka akuwe able kufanya mambo yake.
Ehe.
Yeah, hivyo sasa.
Haya, wewe umesikia, wewe mwenyewe unaona aje?
Okay, mi kwangu mi akinifungulia business na nilentie nyumba nitoe hiyo yenye mamake alinipeleka iko sawa, but sasa unaona mimi niko na hasira venye Esther amekuja, si hadi yeye ameona venye Esther amekuja, unaona Esther amenichapa. Sasa mi nataka uniambie kitu ya kwanza, ama nichukue P3 nishikishe Esther
Unauliza huyu ama mimi?
kitu.
Mimi ndo nauliza.
Ewe kitu kisi kitu ulikuanga hapa, si ni umekuja kuniulizia, si unaona venye Esther amenichapa?
Ehe. Ehe. Haya, uliza.
Mi nilikuwa naonelea kwa maoni yangu niende post nichukue P3 nishikishe Esther juu Esther kitu inamuuma ni venye nimeongea ukweli.
Umeongea ukweli.
Unaona mi saa nimeweza kuambia John kila kitu, nimeambia mamake, unaona. Sasa John kama yeye aniambie ama kama ataweza kusaidia na mimi nipeleke Esther mbele.
Amuuliza ako hapa sasa.
John, unaonaje? Si Esther alikuwa girlfriend yako, nimpeleke mbele ama nifanye? Bora nishakuambia ukweli.
Esther niachie. Esther niachie, mwisho wake ni jela.
Sasa nikikuachia, unasikia Esther amenithreaten hadi amesema mimi ni kifo.
Nisa, okay, fanya hivi basi, uenda chukua P3, andikisha statement.
Aha.
Mi already niko na zangu. Sawa.
Lakini sasa hadi wewe unaona mtaenda paje na Esther? Sasa wewe unaonaje?
Mtu narusha jela nienda paje na yeye.
He, mi lazima nipeleke Esther jela.
Hebu pia wewe ongea kitu uko sure, sababu sikiza, ongea
Mi hajanifanyia kitu poa. Hajanifanyia kitu.
Msichana, kuna mambo mahali wewe unakosea.
kitu uko sure.
Mimi nataka wewe uambiwe kenye unataka.
Namwambia.
Utamwambia ama unamwambia?
Unajua akisema kuhusu Esther ni sawa.
Nitamwambia.
Esther mwisho wake bado ilikuwa tu jela.
Eh, wewe mwambie kenye wewe unataka specific. Tumalizane hii mambo.
Nilikuonyesha niko na namba ya inspector.
Yes.
Si ndio hiyo sasa.
So
Sasa wewe mwambie kenye unataka. John ako hapa, mwambie kenye. Si eti mimi nawapatanisha ama nafanya aje. Kila mtu ako na right ya kuongea.
Sasa John, kwa niaba yangu hiyo ukiniachia kama mita 2 itakuwa better niweze kujisupport nayo.
Unataka nikushikilie mpaka ukuwebo kujisimamia ama unataka pesa?
Sawa, venye wewe unaonaje, unaweza nisaidia nisimamie mpaka
Ndio nakuuliza sasa, nikupee pesa wewe ujipange ama nikusupport all through?
Mi utanipea pesa. Mi nipe pesa.
Nikupee pesa.
Support. Juu unaona hiyo kwa hiyo harakati ya kunisupport ndio tena Esther atakuwa na windana na mimi juu si utakuwa unanitumia maybe saa zingine pesa kwa simu na hatujui kama Esther ana track. Unaona kama ana track.
Atajua aje. Okay.
Mi sasa hiyo ndio staki. Lakini Esther amenikosea tu kusema ukweli, but mi naona ni vizuri juu nimekusaidia. Si nishakabidhi madhako document zako. Hopes madhe mkipatana naye atakwambia nilimpatia document zako.
Sawa, utaniruhusu nifanye hivi? Utaacha kwanza tupatane na mama tuongee. Silikuwa niende huko jioni. So juu hauko mbali pia unaweza kuja tu kwa madhe. Tutaongea. Ni sawa? So kama ni pesa haina shida. Umesema mita 2 itakutosha?
Mita 2 iko sawa.
Hiyo ni sawa sawa, haina shida.
But pia na hivyo kando na hiyo juu sasa wewe mshamalizana na Esther, venye nilikuwa nimekukufia in love, sasa unasaidia na nani? Hebu ona venye nimepigana hadi vita juu yako, hadi wewe huwezi feel feelings na mimi, hauwezi feel hadi kadogo hivi, hata kama tu ni ile tudanganyilile Esther feel vibaya ile tu. Imagine venye nimepigana na wewe, nimesaid kila time yote, kila time na side na wewe, na side na wewe, na side na hadi wewe si mtu urudisha shukrani.
Na si narudisha shukrani kwa kukusupport.
Aish, si hivyo, si unajua tunafaa.
Hata umesema nifanye kukulipa, mi nilikuwa nataka nikusupport as long as niko uhai mpaka siku yenye nitakufa. Nikusupport, usiwahi kosa anything.
Na sasa hiyo kunisupport hiyo yote.
Juu sasa nikupee, okay sawa, nitakupea milioni 2 sahi. Si ndio? Uende ufanye mambo yako, ujipange, kama ni nyumba ujitafutie bed sitter ama one bedroom. Weka tu vitu kiasi, fungua business hapa pale. Business zinakuanga na losses, ziko na profit sometimes.
But unaona pia wewe nataka ukuwe tu hapo kando yangu ndio at least na venye nilikuwa nimekukufia, yani hadi nimekaa kukuona hosi, una hizo feelings hadi nikakuombea. Esther amekuombea mara ngapi?
Mimi sikuwa nakujua shwari.
Ash, sasa si tuko na time utanijua.
Okay, but at the same time na siko ubaya. Kuna mambo ingine mimi siwezi rukia. Naona kuna mambo tu siwezi nikarukia tu hivyo.
Hey, John hapana, we achana na Esther. Si tuchukuane tumfirishe.
Siko na Sikiza. Mi stori za Esther nilimalizana nazo hiyo siku ya Valentine's, hiyo 14. Nilimalizana stori za Esther yote.
Hey, lakini hapana, yaani unaniachanisha tu hivyo, unataka hadi Esther aanze kuwa ananithreaten huku hadi John alikukataa.
Hawezi akakuthreaten.
Aish, hebu ona venye nimepigwa juu yako. Ona madhako alitusiwa juu yako. Ha? Yaani Esther hadi ana heshima anatusi tu madhako. Huyu ndio wife yenye ulikuwa unataka kupelekea mamako. By the way, hadi ana respect.
Unajua sijashinda na yeye kumjua.
Ana respect.
Sikuwa nimeshinda na yeye kumjua, so but anyway, kitu iko kuhusu chenye unaniambia ni sawa, kupenda mtu si vibaya, kukrashia mtu pia si mbaya, but kulingana na mimi, to be very honest, ni venye tu nimekuambia mambo ya relationship haitaweza.
Sasa wewe unatakaje? Sasa wewe juu
Nimekuambia tu acha mimi nikusupport venye nitaweza.
Sasa
Wewe kama ni pesa unataka niambie ni pesa. Kama ni hiyo mita 2 nikupe.
Na by the way umepona. Na by the way umepona kabisa.
Nitakuwa tu sawa.
Ai, Esther ajakam, yaani Esther umemwonea hapa?
Mm?
Ajakam usiku kuangalia?
Ya, hata sidhani kama alikuwa anajua niko hospitali.
Lakini hata kama utanisimamia for how long ati hiyo miaka?
Kukusimamia si shida. Kukusupport si shida. Nimekwambia mimi sina shida na pesa. Sasa hivi kuna vitu mingi nimefanya so far. Unaona? Na acha hivyo Esther nafikiria ati kuna vitu amemanage kuniiba. Wacha yafanye cha anafanya kwanza.
Okay, ni sawa basi kama umeamua kunisimamia ni sawa. Mimi sina shida.
Accumulate evidence yake. Nikimake move ya kumpeleka ndani, kila kitu itakuwa ready. Everything will be prepared.
Ah, basi si nitashukuru basi kama umeamua kunisimamia ni sawa, kuniprotect juu sasa unaona saa hizi bado
Ah, kwanza hapo kwa protection pia usishtuke.
Juu ya Star we, hapana.
Sawa sawa.
Ni sawa basi juu sasa.
Kwa protection isikushtue.
Okay, sina lingine la kusema ni kuwish tu all the best in your life. Na upate Mungu akujalie upate wife material.
Haya, mi pia on my side sawa sawa, na nataka pia nikushukuru juu ya kunisaidia kutokea na kuongea ukweli na pia kusimama na hiyo ukweli hata kama kumeenda venye kumeenda.
At least hata nimekujua, nimeona tu we ni boy mpoa, unaweza manage marriage yako, unaweza enda poa. Ni venye tu Esther alikuwa na kuconfuse. Nimesema pia nimeshukuru pia. Nimeshukuru kukujua na pia nikajua mama. Pia venye nimeleta document, sasa hii nimekukabidhi kila kitu.
Yeah, I think everything will be passed over.
Ah, mkionana na mamako si atakuonyesha hizo document basi.
Na si utakuja tu.
Sidhani kama nitakuja leo. Juu sasa unaona venye tumefight na Esther anaweza ni wind.
Ah, sasa actually the best place kutulia ni home. Juu Esther hawezi fika kwetu.
Sasa hii nitajuaje kama atatuma spy?
Hapo Hapo hawezi ingia.
By the way, demo atatoka hapa aje?
Wewe unajua anaweza nitumia spy. Unajua Esther venye ako na spy.
Haina shida. I think I'll call the inspector.
Ama mchukulie tu Uber, uende mwewe kwa gate, si ndio?
Inform.
Juu.
So John, huyu mtoto unamfikiria nini ama huyu msichana? Acha
Tushaongea. Tumeongea, nimemwambia tu hiyo mambo ya relationship sioni kama itaweza.
Lakini venye amefight for you, John.
Kiukweli ni sawa.
John, the lady has really fighting for you. The lady has sacrificed. The lady has, huh?
Imagine hadi na chapo juu yake.
Akimwambie tu basi. Mwambie tu John I love you akisikia.
Kai, John, nishamwambia sasa, sijui nataka nimwambie aje.
Mwambie tu ingine.
Sasa nimemwambia ni handsome boy ana fit mtu kama mimi.
Hebu kwanza angalia height. Yaani ukilalia kwa kifua.
Ebu, Si ndio hiyo? Imagine.
But alionyesha mambo. Okay, sasa tufanye aje? Ama
Ngoja kwanza nimuulize swali.
Muulize.
Umenipendea nini?
Mimi Ai, John.
Muulize maswali. Hiyo sasa.
Mi nimekupendea tu venye nilikuwa uko msupportive, uko caring, unaona? Saa mi sijaipatana na mwanaume handsome, caring, unaona?
Sasa ulinipenda before unijue.
Husband material. Imagine when had hey, nilikupenda
So how does that work? Unapendaje mtu before umjue?
Si nilijua kulingana na venye ulikuwa una care Esther. Esther yani mlipatana tu kwa hoteli. Esther ndio huyo umeanza yani Esther hadi ana shukrani. Nilikuwa tu naona tu opportunity, ingekuwa tu hiyo ni opportunity yangu, sijui saa hii tungekuwa wapi. Mi ungepata nimefanya mambo document kama hizo ningekuandika ukiwa next of kin. Hebu ona Esther hadi hawezi akakusi, unaona mi siwezi nikakusaliti, mi siwezi nikakucheat. Unaona, sasa hapo ndio nilianza kuona na huyu boy ni caring. Na huyu boy ni caring sana. Sasa hapo ndio nilianza kukutamani hata kama sijai kuona. Sasa nikaiba simu ya Esther siku moja, mkiongea naye mkivideo call, ndio sasa nikakuonea hapo.
Mambo yako itakuwa ngumu.
Ay, si ngumu, rahisisha. Siwe ni mwanaume.
Ni sawa naelewa, lakini mi si kama wengi. Tuko wachache sana wenye wanaweza make hii decision. Ingekuwa mwingine angeona hii kama advantage ya kupata mtu wa kushikilia, lakini mimi
Ai. Ai, hapana, au usikuwe hivyo, wacha kukausha roho. Hata ile tu tungefilisha Esther afeel, hata kama ebu ona, hata kama tuko kimoja na Esther, muyuko kimoja na Esther, as in tumfirishe tu afeel.
Okay, hiyo itatusaidia aje?
Si mimi nataka nifirishe Esther kwa hizo mambo zote venye nimekuambia ukweli. Sasa unaona ni kama nishakuambia ukweli, msha sasa nini, msha achana na Esther. Sasa unaona hamyuko na Esther. Sasa nataka aone ni kama ulisaidi na mimi pia. We na mama.
Kusaidia na wewe ina shida juu si ataona tu mabadiliko kadhaa, atajua nimekufungulia bizi.
Lakini bado unaona hiyo ileti shangwe. Kuna venye tulikuwa tumfilishe kiasi, hiyo ileti shangwe.
Hapo hiyo mambo itakuwa ngumu.
Fikiria ama nikupe time ufikirie.
Labda useme hivyo, lakini pia kiukweli venye najijua.
Lakini na venye mamako alikuwa amesaidia na mimi. Hadi ukinikataa.
Mama kusaidia nani?
Na venye mamako alikuwa amesaidia na mimi. Ama tu nijitetee kwa brother yako huyo mwingine, mimi nitaambia madhe ajaribu kunitetea juu aki yeah.
Kwa nini?
Sitaki kukulose basi na ni lose. Mimi nataka hiyo familia yenu penye tu nitakuwa hapo karibu.
Ah, tunaweza kuwa tu marafiki as long as umetusaidia. As long as me personally umenisaidia.
Ai, si mimi nataka tufirishe Esther.
Na hapana.
Sawa basi, juu umekataa ni sawa. Mi nimefurahia. Basi ni sawa, as long nishawakabidhi document iko tu sawa basi.
Wacha tufanye hivyo, nikuitie Uber. Nitaongea na inspector, so safety yako usijali.
Sawa, nimekuwish all the best basi.
Sawa sawa.
Sawa.
Ah, Kito. Kuja.
Umemalizana aje baba?
Wacha mambo ingine tutajulia mbele, lakini kwa saa hii mi decision yangu ibadiliki kwa saa hii.
Mi sijasema hatumupende. Hata mi sikuwa nasema hatukue na yeye. Mi ndio nilisema kuna freedom of expression.
Oh, eh.
Sasa mimi nilikuwa nataka tu aji express kenye asiseme Kito aseme Kito alininyima chance.
Ameji-express nimemsikia. Eh.
Kito ndio ulininyima tu chance. Oh, Kito niling'ang'ana lakini mimi sio nimetoka nikaenda. Okay, but kuna swali limekuwa likisumbua mafans wangu pale. Wanasema uko na mimba.
Mi sina mimba.
Wengi wamesema uko na mimba.
Sina.
Oh, sijui nini.
Okay, wanataka tu waprove the truth. Sina.
Maybe wanataka tupime. Wewe uko na mtoto?
Sina.
Umeambia John hauna mtoto.
Mi sina. Na siwezi ficha.
Huwezi ficha.
Na siwezi ficha. Hey, sina. Mi sina. Na sina mimba. Iko wapi? Iko wapi?
Wewe ni hard working.
Iko wapi? Ah, mi ni hardworking tena.
Okay, wewe umesomea nini?
Mimi? Ah, mi nimesomea course mingi sana.
Kozi ya kwanza umesomea nini?
Beauty.
Beauty. Kingine?
Lakini sasa hizo course zangu mingi.
Umesema mingi. Hesabu zifike tatu. Mingi ni from 3. Ingine?
Chemistry.
Eh?
Unapea.
That is not a course.
Oh, unataka course ya mikono?
Course umesomea.
Hey.
Mtu kama umesomea course. Course, there's a course like what?
Okay, hairdresser.
Hiyo is under beauty. Sawa.
Hiyo under beauty.
Hiyo mtaongea na John. So John, wewe mmeongea naye na mmemalizana. Na hivyo ndo mko. So I can just send you enda kwa mom, confirm your documents are there. Ulisema ile hesabu yenye ukipiga total yenye pesa ulikuwa unatumia Esther. Unaona ni hiyo inaweza kuwa ilinunua hizo plot ama kuna pesa zingine kando?
Pesa za plot zilikuwa kando kabisa
Kando. Na pesa zingine, zile pesa za plot zilikuwa kando.
kabisa. Kwanza za plot alikuwa ananipigia ananiambia, oh, sijui babe, kuna shamba tumeona mahali na iko na potential ya kufanya hii na hii na hii. Naambia okay, wewe fanya consultation yako, jua ni how much nitakutumia assessor. Anakataa nimtumie assessor wangu. Unaona, anasema atajitafutia assessor. So yeye akafanya nini zake, wananitumia nini, wananitumia hiyo nini, inaitangwa aje? Kuna hii barua fulani inatumangwa ya after shamba imefanywa assessment kujua value yake, kuna hiyo kibarua fulani inatuma, wakanitumia ati shamba 7 million, nikatuma.
Gani? Sijaijua.
Wakachukua akaprocess, namwambia nipigie picha, nipigie title deed picha nitumie, hatumi.
Kutuma.
Namwambia sijapata notification hata email sioni ya nini.
Oh, ulikuwa unataka kumaanisha oh, kama wange attach names zako pale email nini ungekuwa unapata hizo maneno.
Ningepata ningepata hizo nini hizo details.
Yes. So wewe ulikuwa unafikiria nini wakati wako unaona hizo vitu?
Ah, mi nilisema kama amechukua na jina yake bado ni sawa juu si ni mtu wangu. But from your time after shamba ya kwanza, ya pili, after pia ya pili nimeona ameanza kubehave hivyo, nilianza kujiuliza mbona afanye vitu zingine.
Nianza kujiuliza.
So nilianza kufanya tu mambo yangu tu chini ya maji, nikapeana details zake mapema, nikasema hii ni shamba huyu mtu ananunua, pesa zinatoka kwangu. Kwa hivyo nataka kuwa na the right ya ownership ya hiyo shamba just in case anything may happen mahali.
Ndio. Happen.
Juu I explained everything, nikamwambia ni mtu wangu na tunafanya 1 2 3 na yeye. So hivyo tukachukua some details. Kuna vitu zingine tena nilitumwa na huko sijui kwa DCI sijui nini, kuna process tu nilipitishwa. So that's why nilikuwa sure Hawezi uza hizo shamba kama sija approve.
Kila kitu. So
Angechukua hata loan hawezi chukua na hizo shamba kama singe approve.
Kama approve.
Eh.
So ningependa kuuliza, we umelearn nini na Esther? As a man, nini umelearn?
Mzee, mi kwa vitu mingi. Kwa vitu mingi.
Umelearn nini?
Wasichana ni waongo. Si kwa ubaya, lakini si kwa ubaya, lakini the majority of girls ni waongo.
Wasichana ni waongo.
Kwanza ukipata msichana anajifanya venye ajui vitu ya nini, ah, hapana.
Umetoka huko.
Eh, umetoka huko.
So sasa utakuwa mwerevu, si ndio?
Ah, sasa hii niko sawa. Tuseme tu hivyo.
Wewe umemaliza mambo yako?
Mimi niko sawa.
Uko sawa. So unarudi kwa mama ya John? Unaenda
Mimi nataka sasa kuhama huko.
Uende wapi?
John amesema
But lazima sahi lazima urudi huko kwanza ama unahama sahi? Unahama sahi?
Uko na kwenu?
Kwenu ni wapi by the?
Kwanza nitafute accommodation mahali pengine penye naweza lala leo.
Mbona ulali kwa akina John? Kwa akina John?
Saa hizi. Saa hizi hapana.
Kwani mmekosana na mama?
Hatujakosana na mama.
Na sasa urudi huko. Unajua sasa ukianza kwenda nje itasemekana uko na biashara zako.
Anaogopa.
Okay, naogopa Esther.
Ah, wewe enda huko, hawezi kukuja akutoe huko.
Hawezi akakufikia ukiwa kwetu.
Ni sawa.
Hawezi kuja akutoe.
Ni sawa. Ni sawa, nitaenda.
Sawa. So sawa, my people, nimesema thank you manze, whichever time you've been watching at Kituo Smart KE TV. Tuko sawa, director?
Yeah.
Tuko sawa. So Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. If you have something to comment, you can comment down there at Kituo Smart KE TV, tuambie wazo lako ni lipi. Sababu si tumefikia hapo, na kwa wazo we mwenyewe utacomment pale. Useme huyu msichana alikuwa amefanya uamuzi upi na John mwenyewe pia amefanya uamuzi upi. And as you as a fan, ni nini umelearn through this story? Ni nini umelearn? Sikuwa umetoka hapa bure. Kuwa umelearn kitu na umejifunza kitu pia. Mimi nimesema asante na Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye.